Ni kuangalia kutazama Uhondo TV hivi sasa. Kitu ambacho unatakiwa ni kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakusogezea, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification katika kila taarifa ambayo inaweza kukusogezea. Mimi naitwa Kelvin Kimonga na leo tupo back to school, kipindi ambacho kinaweza kuangazia maisha ambayo tuliokuwa tunaishi shule kwa namna fulani hivi na wana ambao tunajikumbushia kumbushia, unajua enzi zile nini. Kwa hiyo endelea kutazama Uhondo TV, tuanze tukacheki wana jinsi watakavyotoa maboko au vipi bwana? Chao. Mimi na maswali kadhaa ambayo nataka nikuulize wewe mwanangu wa damu kabisa, au sio?
Yeah.
Okay, sasa mimi nataka wewe si umesoma kwanza mambo ya English nini?
Ah, kimtindo.
Okay, sasa mimi nataka nikuulize kwamba katika saa kuna kitu kinaitwa AM na PM. Si unajua hilo neno au?
Yeah.
Okay, sasa AM na PM zina maana gani au zina, yani nitajie kirefu cha AM na PM.
Hapo mzee kama unanikuna kichwa sielewi.
Kabisa.
Da, of course unajua alafu umenipiga tita, umenishtukiza yani, si unajua yeye. Kwa
Yani kwa kujaribu, yani faster faster, yani kwa kujaribu, hem jaribu jaribu, fikiria fikiria kidogo.
hapo mzee nafeli.
Unafeli.
Yeah, of course nafeli.
Okay, nikubadilishie swali. Mambo ya history nini, si unayafahamu fresh kabisa?
Mambo ya historia enzi hizo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, mlima mrefu kuliko yote duniani unaitwaje na unapatikana bara gani?
Ah, kwa bara sifahamu lakini unaitwa Mlima Everest.
Everest.
Yes.
Bara, yani kwa kujaribu labda unapatikana kuna mabara kwani mangapi?
Bara kuna mabara matatu I mean. Bara la Asia, bara la Amerika na bara la Afrika.
Katika hayo mabara matatu unaweza ukachekecha chekecha ukapata bara moja.
Bara la Asia.
Au sio?
Yeah.
Okay, hem naomba nitajie spelling za neno constitution.
Constitution.
Yeah.
Ah, ese unaniua.
Chap chap, yani constitution.
Dai bana unaniua.
Au sio?
Neno refu sana hilo ase. Yaani kuli yes.
Okay. Tunabadilisha. Achana na constitution. Twende prostitution.
Ah, sasa mbona unarudisha kule kule?
Nimekubadilishia tu kidogo hapo. Unaweza ukachekecha chekecha namna gani vipi?
Amna. Hapo hapo mzee na feli. Unajua sisi tunakimbia elimu.
Au sio bwana? Bwana mambo vipi?
Fresh babu.
Kama kawaida.
Kama kawaida babu.
Okay, sasa mimi nataka nikurudishe shule kidogo au vipi?
Yeah man, hamna noma.
Okay, sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Katika saa kuna kitu kinaitwa AM na kuna kitu kinaitwa PM, si ndio?
Yep.
AM ina maana gani na PM ina maana gani?
La. Tukiwei back kidogo kwenye masuala ya jiografia babu, kwa ninavyokumbuka AM ile ni after meridian.
Aha. Aha.
Alafu hiyo PM ni prime meridian.
Prime?
Meridian.
Prime?
Meridian, yeah.
Bwana unasikia watu wanachokiongea. Yaani kidogo, yani kakosea kidogo. Hebu jaribu jaribu tena labda yani spelling zikae vizuri.
Yaani ni prime meridian.
Aha.
Eh, hiyo yani.
Aha, twende kwenye AM.
AM After meridian.
Aha. After meridian.
Yeah.
Una uhakika?
Kabisa babu.
Bwana naomba nimsaishe kidogo kwenye hiyo amesema ni kwamba after meridian, lakini neno sahihi ni kwamba inaitwa anti meridian, au sio?
Ah.
Kidogo tu umebugi kidogo umechezesha.
Okay, kwa hiyo hapo kwenye unanipa ngapi hapo sasa?
Hapa kwa haraka haraka na wewe jikadirie max ngapi upewe?
Ah, mi so max mzee. Sasa max mimi napeleka wapi?
Kwani kwa spelling za ulivyochekecha chekecha ukakosea ma spelling nini tukupe ngapi?
Eh. Ah, nipe tu 85 naishi.
Mwanangu kajipendelea, mimi ningempa 5 mwanangu, au sio? Bado hatujamaliza, tunaendelea na maswali yetu.
Poa poa.
Naomba nitajie spelling za neno constitution.
Yeah man. Constitution.
Yeah.
Ah, kuna C O N cons S I T consti I tena constitu kuna T.
Hebu ngoja kwanza, hebu rudia tena, rudia tena. Tunaenda wote kwa pamoja, ehe.
Okay. Okay, hesabu C O N cons T I T tena
Ehe. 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 Ehe.
U constitute of course.
Ehe.
Poa kama kawa.
Kama kawaida. Mishe.
Safi.
Okay, mimi nataka nikuulize swali moja. Umesema umesoma, si ndio?
Aha.
Okay. Rais wa kwanza Tanganyika alikuwa anaitwa nani?
Rais wa kwanza wa Tanganyika alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Au sio? Okay, naomba nitajie, naomba nitungie sentensi tata ya kunitatanisha.
Sentensi tata.
Au tungo tata. Na kurahisisha tungo ya kunitatanisha.
Sentensi tata. Mwajuma amekukatia kiuno.
Mwajuma amenikatia kiuno. Ehe, hapo nahisi kutakuwa kuna sentensi mbili, si ndio? Sentensi ya kwanza ikiwa inamaanisha nini?
Sentensi ya kwanza inamaanisha kwamba amecheza, yani tuseme amechezesha kiuno.
Ya pili.
Sentensi ya pili inamaanisha kwamba amekikata kiuno, yani. Yaani kama amekikata kiuno chake akakupa. Yani.
Bwana mimi nilivyokuwa namaanisha na nilivyokuwa namaanisha ni vitu viwili tofauti. Bwana hiyo kweli umenitatanisha kidogo hapo. Okay, tunaendelea na maswali, au sio? Tanganyika na Zanzibar ziliungana mwaka gani?
Tanganyika na Zanzibar ziliungana mwaka 1954.
1900 900 900 Bwana 900 itapendeza.
54. 54.
Ilikuwa ni mwaka 1964. Kama ilikuwa mwaka 1954 basi Tanganyika tulipata uhuru mwaka gani?
61.
Ehe, afu muungano.
Haya bwana, muungano 64.
Sasa je, wala watu wanaendelea kuchemka. Nipo na mwanadada hapa kaweza kujibu maswali mawili matatu. Kuna baina fulani hivi amepatia, amenipa tungo tata, imenitatanisha bwana, eti umesema Mwajuma kanikatia kiuno. Kanikatia kiuno. Dada, mambo vipi?
Poa.
Okay, sasa maswali ambayo nilikuwa nauliza washikaji sijui umeelewa.
Maswali gani sijasikia?
Okay, swali la kwanza ni kwamba kirefu cha AM na PM ambazo zipo kwenye saa.
AM amka mapema, PM pumzika mapema.
Aha. PM pumzika?
Mapema.
Oya. Oya, tunaendelea nalo au sio? Kajaribu kiasi ila sio jibu sahihi. Tunaenda sasa kwenye mlima mrefu kuliko yote duniani. Jamaa pale ametaja mlima Everest. Sasa tunataka kujua unapatikana katika bara gani duniani.
Yeah. Bara la Asia.
Kapatia mwanangu au sio? Jamaa pale kidogo amekosea kosea, lakini mwanadada amepatia. Dada anajisifu kwamba yeye ni mwanahistoria. Na kuja upande wa pili mpaka tupate jibu letu la AM na PM. Mwanangu mambo vipi?
Kama kaa shwari kabisa.
Shwari? Okay, swali nafikiri umelisikia au nirudie tena?
Ah, nimelisikia. Kwa mimi ninavyoelewa AM ni before midday na PM after midday.
Okay, twende baba. PM?
PM ni after midday na AM ni before midday.
Umeona baba watu wanapoenda vice versa, lakini sio mbaya, akajaribu au sio? Bana sawa, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare Uhondo Online TV. Mimi naitwa Kelvin Kimonga. Kama kawaida tunazidi kupita chocho to chocho, mtaa kwa mtaa, tunaweza kupata story mbili tatu na washikaji. Kuchemka ni moja kati ya maisha pia. Kwa hiyo endelea kufuatilia Uhondo TV.